Kitu imebaki aende nyumbani because anasema hajachukua vitu ya kutosha, hii mwaka moja ni kidogo. So nataka kuuliza my brothers from the Luo Nation, please, why does Onyango attack Ochieng? Why? Those people who are dead are Luos. People who killed them are Luos. That is what he was trying to do here in the mountain. Tukaongeleza vijana wamekataa. Juzi tumeenda pale Thika, Alice Ng'ang'a amepatia vijana pesa ya Wakikuyu watupige, wakachukua pesa wakazima simu wakatoroka. Mkutano ikaendelea. Huyu Moses Kuria akapea vijana pesa Katuru, wakazima simu wakatoroka. I'm asking our brothers and sisters from the Luo Nation, why do you take money from Ruto to kill your own kinsmen? Na huyu Ruto watu yake ya jamii yake anapeleka jeshi na polisi. Jamii zingine chukueni pesa mkapige mawe. Lakini nilisema anapatia jamii yake. Watu wamenitafuta Kipsigis, Tugen na Pokot. Wamesema hata sisi tumekuwa marginalized. Hii watu ya jamii yake anaweka is one sub ethnic community. Sisi wa Kipsigis we have nothing. Tugen we have nothing. Pokot we have nothing. Even he is practicing tribalism within the Kalenjin community. Sasa sisi tukifikiria ni Wakale wote amesaidia, wale wanalia. Hata mimi nataka kwenda Emurua Dikirr. Kwa Kipsigis wameniita on Friday 21st. Huyu Murkomen ametuma mjumbe, the new one, ametangaza Riggy G ataenda huko. No statement from NCIC. IG, you don't say anything. MP is threatening Riggy G, you say nothing. And the issue is, nimesema Ng'eno aliuawa. Na tunataka Murkomen atoe CCTV. Murkomen, you must tell the Kipsigis what you know about the death. Hata ukinizuia kuenda Emurua Dikirr, lazima siku moja utasema what happened. So huyo mjumbe na Murkomen ndio wanasema nisiende huko, nisiende kuongea na Wakipsigis. Lakini nitaenda. Kwanza nataka nifike kwa mamake mzazi Ng'eno. Ndio ile maneno yote ninajua kwanza nimpatie kabla sijatangaza kwa Kenya. I want to tell her how her son was killed and what I know, so that ajue. So we'll be in Emurua Dikirr. Na ukitaka kutupangia vita, wewe panga. Sisi tutakuja tu. Umetupangia miaka hii yote na tunaendelea tu. Sasa tutafanya nini? So I want to say, good people from Mount Kenya South, please, between Wiper Patriotic Front and DCP, serikali mpya itapatikana. I want to ask for a partnership between the two parties as we also engage the others. The more the merrier. Mimi nauliza DCP na Wiper kwanza tuungane. Si ndio? Alafu tuongee na wengi? Tuendelee. Pole pole, pole pole. Najua iko watu wanasema, oh, Riggy G ako na watu wengi, atavunja hii United Opposition. Let me tell you, William Ruto, if you don't know, and you must know today, the most committed man in the identification of a single presidential candidate ni huyu Rigathi Gachagua. And he is not just committed because he has a beef with you. No, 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 no. It's because he's a patriot and he wants the best for this country. It is because he is also very experienced in formations of government. I have been involved in every succession since 1992. I was in the succession that moved Kenya from single party state to multi-party democracy. I was right in the center. I was in the center of Moi's succession in 2002. I was in the succession ya Kibaki in 2013. I was in the Kenyatta succession, Uhuru Kenyatta succession. It's called Kenyatta 2 in 2022. In all instances, I'm always in the winning team.
I have every intention and plan to be the part of the winning team. The best way to win this election, the most definite, what I hear is called sure bet, is one single presidential one car. I'm committed. And myself and my people will make whatever sacrifices necessary to make sure we have one presidential candidate. After the identification of that candidate, if it is me, I will lead that campaign to the end. If it is not me, it's somebody else. I'll be the director of the presidential campaign. Na huyu Ruto ananijua. Si ati anijui. Anajifanya ajui lakini ananijua. We are going to work on this thing and it will succeed. And I want you people to relax. I want our people in Mount Kenya South mweke bidii. Tumeona Kasongo anashinda huko anasonga songa. Be more active. Hapa kwetu tumekubaliana na watu wangu. Tukimsikia area akitoka the following day tunakuja. Tunasafisha ile uchafu yote ameenda huko na uongo. I want to appeal in Mount Kenya South, you do the same. Don't allow this man to roam freely. Uongo yake ni mingi sana. He can cheat people, ordinary people. Ni mzuri akifika Monday, akipeana uongo Tuesday, muko huko. Mnasafisha. Na if all our contenders can do the same. Hii mtu amebaki peke yake. Hakuna mtu ya kumtetea. If Kalonzo akuwe pande ile, nikuwe pande ile, Sifuna pande ile, Wamalwa pande ile, Moha pande ile. Hii mtu he'll be gasping for air. Akijaribu kuzima moto pande hii, iko pande ile. Akisema pande hii, pande hii. So please let's work hard. Removing a sitting president is not a walk in the park. Tukubaliane. And a crafty man like the one we have. Na mtu yuko na pesa imeibiwa mingi. Na uongo. Unajua hii uongo pia ni kali kwa siasa. So please let's work hard. But I want to say we are determined. And I want to plead for a strong partnership between Wiper and DCP. Then we still continue engaging the others and be able to work together so that we can have victory round one. And we don't want a runoff. Hiyo uchaguzi tunataka tushinde round one. Because is the best way. And we.